Mtazamaji, ni wakati mwingine tukiwa tunaelekea kabisa ukingoni mwa Pambazuko Punde. Walikuwa naye hapa Hadija Zoro, lakini pia Likweti alikuwepo hapa kuweza kukujuza juu ya taarifa mbalimbali, lakini tumekuwa na baraka kubwa ya kuwepo na kipindi maalum, lakini haya yatakuwa ni mahojiano kutoka kwa watu kutoka taasisi ya TAS, na tutakuja kuifahamu kwa kina ni taasisi gani hiyo na ni wageni wapi ambao tunao asubuhi ya leo. Karibu sana mtazamaji, jina langu naitwa Zamzam Hida. Karibu sana na wageni tayari tunao hapa. Ninaye Royce Marwa, yeye pia anatoka TAS, lakini pia Kalinga Mazina Tulusubia kama nitakuwa nimetaja vizuri. Karibuni sana, lakini pia tunaye Leila Shabani. Karibuni sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Asante.
Habari za TAS?
Ni nzuri kabisa.
Nzuri.
Unajua mimi naweza nikasema TAS naifahamu kwa kirefu chake, lakini Watanzania walio wengi wanaweza kawa hawajui hata nini neno TAS.
TAS ni Tanzania Albinism Society au kwa Kiswahili inaitwa Chama cha Watu Wenye Ualbino. Kuna natokea TAS mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kwa TAS kuna TAS makao makuu ambao TAS makao makuu iko Ocean Road, Dar es Salaam. TAS imekuwa inafanya kazi na watu imeanzishwa kwa ajili ya watu kwa mahususi kwa watu wenye ualbino kwa ajili ya kutetea haki yao, kulinda na pia na kutoa fursa za elimu kwa jamii au kwa wao wenyewe.
Na umezungumzia kuhusiana kulinda, kutetea na kutoa fursa. Hii inaweza ikawa iko katika mtizamo mpana sana. Ni kwa nini hasa mkaamua kutizama kwa nini watu wenye albinism au watu wenye ualbino, na imekuwa sasa ikitafsirika kwamba wamewekwa kwenye mjumuiko au mkusanyiko wa watu ambao ni walemavu. Kwa nini wametizama kwa namna hiyo?
Ndiyo, kwa hiyo wametazama kwa sababu ya changamoto ambazo wanazo, kwamba mtu mwenye albino ni mtu ambaye ana ukosefu wa rangi ya asili kwenye nywele, ngozi na macho, na hiyo ndio inapelekea yule kuwa na ukosefu wa rangi ya asili, ndio inapelekea kuwa na uoni hafifu. Pia kutokuwa na ngozi ya asili inampelekea kuwa na changamoto mbalimbali, kwamba akiunguzwa na jua anapata kansa. Ndio.
Na Royce tunaye hapa na wakati mwingine ndo hii mitazamo sasa wanasema kwani Royce ingewezekana? Yaani Royce leo kwenye runinga inakuwaje? Lakini tunaona kina Royce wengi hata ni viongozi katika nyanja mbalimbali. Hii mitazamo kwenu nyinyi imekuwa ikiwaathiri kwa kiasi gani?
Mitizamo katika jamii, kwanza wanapenda kuto kutukubali na sisi pia tunaweza. Kwa hiyo otherwise nitaka niambie jamii leo kwamba tukiwezeshwa tunaweza, kwa sababu wapo wenzetu ambao wana elimu ya kutosha, wana sifa stahiki za kufanya kazi mahali popote. Sema tu ni kwa sababu ya jamii inavyotuchukulia kwamba nikimchukua mtu mwenye ualbino atafanyeje, wanaona kama huyu hawezi ama ni kituko ama hii rangi yake maybe kwa sababu na uoni wake pia ni hafifu kwamba itakuwaje. Hapana, tunaweza, tupewe nafasi.
Na labda Royce, changamoto kama hizo ulishawahi kukumbana nazo kwenye jamii yetu?
Changamoto niisha kutana nazo nyingi. Actually, mfano katika viwanda vyetu hapa Morogoro tuna viwanda vingi kama Mazava, hiyo nani tumbaku, lakini ukija kuangalia, ndugu mtangazaji, huwezi kukuta mtu mwenye rangi ya albino yuko pale, na kati ile vile viwanda hata watu wenye albino wana nafasi ya kufanya ile kazi kwa sababu ni kazi ya kimvulini. Kwanza tutambue kwanza watu wenye albino changamoto zetu huwa ni jua, tunaasiliwa na kansa. Lakini ukija katika vile viwanda ni kazi za kimvulini. Kwa hiyo tukipewa nafasi tutafanya na vile vile tutaikwepa hii kansa, maana kansa ni bei ya, yani kuitibu ile ni gharama sana.
Na hapa Royce, ni kwamba umeizungumzia kwenye upande wa viwanda, inawezekana pia katika sekta mbalimbali au katika taasisi pia mbalimbali ndivyo ambavyo ni wale wenye taasisi ndo wanaowachukulia kwa namna ambavyo wanadhani kwamba hamtoweza kufanya majukumu yenu kama wanavyofanya wengine, au ni kwa ujumla wake pamoja na jamii, kwa sababu kidogo kama umezungumzia makampuni au taasisi kutokupata zile nafasi za kuingia kufanya kazi. Natamani hapa Mtanzania pia aweze kufahamu ni nani hasa ambaye ana hii nguvu ya kukufanya wewe ushindwe hata kufanya majukumu yako, ni yule mwenye mali au ni jamii?
Yaani ninaona kwamba wanashirikiana kwa sababu huyu mwenye taasisi, mfano labda huyu mkubwa wa kiwanda, si ana viongozi wake, general na kabineti wake, lakini ni kwa nini hawapenyezi watu wa namna hiyo? Kwa hiyo tunaona kwamba elimu inakosekana. Yaani elimu ndio imekosekana, aidha kwa siwezi kuelewa kwamba ni pande zote mbili kutofikiria, ama ni jamii nayo kusema kwamba labda na sisi tukileta kwamba kwenye maombi ya kazi watu wanaandika maoni ya kazi, maombi ya kazi wanaweka kwenye vibox. Je, watu wa sisi tumeandikwa kwamba na wao sisi tuwekwe? Unakuta kwamba hamna, ni watu wa kawaida. Tuna hata kama ukituma barua yako ukaja ukaangaliwa upate nafasi. Kwa hiyo tunajiuliza shida ni nini, ama tumekoma wapi, tunafeli wapi? Ni vile tulivyo ama ni nini? Wanashindwa kuona kwamba sisi tuna nguvu za kufanya kazi. Hiyo pia mtangazaji inakuwa ni changamoto na tunajisikia vibaya.
Hakika. Lakini naye pale Leila Shabani, nimekuona ni mama mwenye watoto, lakini watoto ambao wana ualbino. Umekuwa ukikutana hasa na changamoto gani kuanza katika malezi, lakini hebu kidogo kwa historia, wakati tu umepata yule mtoto wewe mwenyewe, kwa sababu nikikuangalia wewe huna ualbino, lakini tayari tafsiri ya watu wenye ualbino ni kwamba wanachukuliwa tofauti sana kwenye jamii zetu, na wewe ni wa kawaida. Sasa wewe umepata mtoto wako mwenye ualbino, hii kwanza ulipokeaje ndoa kwako amekuja mikononi mwako?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kwa upande wangu mimi nipendelee tu kusema mzazi kama mzazi au mwanamke yoyote ile anaitwa mwanamke, anapofikia stage ya kutamani kuwa mama, kwanza awe na ule utayari wa kile kitu ambacho atakutana nacho, kwa sababu sio ualbino tu ndo mlemavu. Kuna mtu anaweza aidha akapata mtoto ambaye hana rangi ya ualbino lakini ni mlemavu wa viungo vingine. Je, anamkubali vipi huyo mtoto? Ni sawa na mimi ambaye nimepata mtoto wa namna hiyo. Kwanza nilimkubali mimi kama mzazi kwa sababu ndicho kitu ambacho nimepewa na stahili kufanyeje kukipokea. Umeona? Na katika mtazamo mwingine katika jamii wengi wanajua labda pengine ni laana, lakini si kweli. Ni kitu ambacho wewe ndo ulipangiwa uwe nacho hicho. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe elimu, taasisi zitoe elimu kwa watu kwamba albino si mtu wa kutengwa, ni binadamu kama mimi ambavyo nilivyo.
Labda hebu turejee, unajua kwenye masuala ya familia. Familia inajengwa na baba na mama kwa pamoja, alafu tunapata sasa baraka za watoto. Ndio umepata, kwa sababu wengi ambao wamekuwa na hii hali ya albinism ni kwamba mara kadhaa unakuta mwanaume kamkimbia mwanamke, au mwanamke sasa anaweza kamwona hata yule mwanaume labda yeye ndio mwenye shida kwa sababu kwao hakuna. Labda kwa upande wako na mwenza wako.
Kwa upande wangu mimi na mwenza wangu, kwanza nashukuru ni jambo ambalo halikuwa negative kwangu na kwake yeye, kwa sababu baada ya kumpata mtoto tulimkubali kwa sababu ni jamii ambayo tayari upande wa mwenzangu ilikuwepo. Kwa hiyo halikuwa ni jambo la kushangaza.
Na inawezekana sasa hapo ndio kwenye majibu ya wakati mwingine kukubali, kwa sababu jamii ambayo tunaitazama, Alois alizungumza hapa, kuna kutengwa, kukataliwa, lakini kuonekana kwamba hawafai kufanya mambo kadhaa kwenye jamii. Lakini ukiwa hujaiona kabisa, ndipo ambapo hasa kumekuwa na hii mitazamo hasi. Lakini wewe inawezekana makubaliano hayo ni kwa sababu mwenza wako alifahamu Jamii ya watu wenye ualbino wapo kwenye familia. Sasa hebu turudi kwako. Sasa imetokea tu, kwa hawa ambao jamii zao hazina lakini ni wenza, hawa tunawatazamaji kwa sababu wamekuwa sasa na hiyo mitazamo hasi.
Jambo kubwa hapo ni elimu, kuelimisha kwamba najua mtu akipata elimu kwa hawa wenza kwamba huyu akitokea kwenye familia kwamba ametokea mtoto mwenye ualbino au umempata mtoto mwenye ualbino, yani ni binadamu kama binadamu mwingine. Ni kupeana tu elimu kwamba wawe na elimu zaidi, kufahamu tu kwamba hao mtu kumpata huyu sio kwamba ni mkosi au ni laana, hapana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ualbino ni hali ya kulisi, kwamba lazima kupatikana mtoto mwenye albino au mtu yeyote mwenye albino, baba na mama lazima muwe na vinasaba vyenye albino. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukatokea kizazi labda cha 30, unaweza ukakua mpaka mkafikisha mna miaka labda 30 au 40 kwenye familia hamjawahi kuona mtoto mwenye mtu yeyote mwenye albino, lakini historia ya huko nyuma bado huijui. Kumbe huko nyuma chimbuko la huko labda bibi au babu kizaa babu alikuwa labda na ualbino. Kwa hiyo nyinyi wajukuu au kizazi cha 15 au cha ngapi ndio kinakuja kutokea. Kwa ndio maana inakuwepo hata kwa wake au kwa mama ndio inakuja inatokea kwamba mbona sisi mimi nimekuwa mpaka hapa sijawahi kuona kwenye familia yetu mtu mwenye albino. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuelewesha na kuwapa nini elimu.
Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo inatazamwa kwa watu wenye ualbino ni pamoja na kupata maradhi ya kansa, lakini wakiwa wanakabiliwa pia na uoni hafifu. Labda katika hili kama taasisi nyie mmekuwa mkiwasaidia kwa namna gani watu hawa? Labda tuanze kwa Lois, kwa sababu nakuona uko vizuri, unaniangalia kweli kweli.
Labda kitu cha kusema cha kuongezea mtangazaji ni kwamba yani tunawasaidiaje watu kwa sababu uoni ni hafifu. Kitu cha kufanya ni kwamba kutoa elimu. Mwenzangu ameshasema kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana. Na kitu kingine mtangazaji, tujikubali. Watu wenye ualbino mara nyingi hatujikubali kupitia na zile changamoto, na tunafanya kazi za juani. Nini cha kufanya kuepuka kazi za juani? Tuwe na lotion, tuwe na mavazi ya mikono mirefu kama ya kwangu, na uepuke kazi za juani masaa 24. Na inasemekana kwamba, na sio inasemekana, ndivyo ilivyo kwamba watu wenye ualbino ni watu ambao wanatoka katika familia duni, ndugu mtangazaji, ni watu ambao ni maskini, especially kama uko vijijini. Actually mjini tuna uafadhali kidogo, shida inakuja kwa wenzetu walio vijijini. Na ukiangalia katika hii watu wenye ualbino mara nyingi ni wakina mama ndio tunakuwa wahanga wakubwa sana, kwa sababu wa baba wao wamewakimbia wenza wao, wamewachia watoto especially tu kwa sababu ana mtoto mwenye ualbino, baba anaondoka. Kwa hiyo unaona mama anapitia changamoto nyingi sana. Unakuta sasa na tayari labda anakuwa amesha kuwa na watoto wengine ambao hawana ualbino. Kwa hiyo kumhudumia yule mtoto specialized yeye kama yeye unakuta hawezi. Unakuta anafanya kazi za juani mara kwa mara, inapelekea mpaka kupata kansa kwa baadaye. Kwa hiyo sasa ni elimu tunatakiwa tutoke mjini twende mjini, kwamba sisi ni watu kama watu wengine, huyu amekosa melani. Kwa hiyo nini cha kufanya? Kutofanya kazi juani. Kama ni kilimo anafanya, aende asubuhi, mwisho saa 4 arudi nyumbani, na jua likitoa aende tena shambani, akafanya kazi za shamba, akimaliza.
Shambani.
Lengo tu ni kuepuka hii kansa. Kansa ni ugonjwa hatari sana ambao umeua ndugu zetu wengi sana. Ukija kuangalia ni umaskini, ni kazi ambayo anafanya actually mara kwa mara ni juani, haelewi.
Na kwenye takupa nafasi Mwasibu, na katika hili la mafuta kidogo limetajwa kuwa ni moja kati ya changamoto na umeainisha wazi kabisa miongoni mwa wengi ambao wanatafsirika kutoka kuwa na ualbino wanatokea katika maisha duni. Sasa katika hili labda mnawasaidiaje angalau wasiojiweza kuweza hata kuyapata hayo mafuta?
Kuwasaidia tuna, ndio maana kimeundwa chama cha TASI. TAS inahusiana na masuala ya watu wenye ualbino, na tuna mashirika pia ambao yanapenda kutuunga mkono kusapoti swala la ugawaji wa lotion.
Kuna Standing Voice ambayo inafanya kliniki yake mara kwa mara, huwa inatembea. Kija Morogoro inafanya mara moja, inaenda vijijini vijijini kwa ajili ya kugawa hizo lotion.
Labda Mheshimiwa, kuna kitu ulikuwa unataka kuongezea.
Ndio, nilikuwa nataka kuongezea hapo kama ulivyosema kwamba kama chama au kama taasisi tunawasaidiaje hawa watu wenye ualbino. Kama alivyozungumza mwenzangu kwamba pia TAS inajitahidi sana kutafuta wadau kwa ajili ya kuwasaidia kwenye masuala ya kiuchumi. Tunasema masuala ya kiuchumi au ujasiriamali kwa hao watu wenye ualbino pia na wazazi wa watoto wenye ualbino, hii kwamba wakiwezeshwa kwenye kiuchumi, zile kazi ambazo wanakuta wanataka kuzifanya kazi za juani, inasaidia hata amemaliza ameishiwa mafuta, akiwezesha kuzalisha chochote au kama ana kipato ana uwezo wa kwenda kununulia nani mtoto lotion, hizo sunscreen lotion, kwa sababu zina bei kuliko kuingoja. Kuna wakati tunangoja ofisini zinaisha kabisa. Sasa kila siku ukiwa unasubiria wale, kwa sababu wanafanya Standing Voice wanafanya kwa mwaka mara mbili mara mbili, mwezi wa 6 mpaka na mwezi wa 12.
Mara moja. 12.
Kwa hiyo unaweza ukakuta tube labda ni ndogo, na ndio maana sio kwamba anapaka mwili mzima, unakuta anapaka zile sehemu ambazo ziko wazi. Akisema apake mwili mzima hata miezi 3 hata miwili haifiki. Kwa hiyo hiyo sana sana ndio tumejikita, ikiwemo kama wadau wetu ambao ni ADRA kwa sasa, ambao sasa hivi wanawasaidia sana kwenye masuala ya kijasiriamali ili waweze kupata kipato na kuweza kuwasaidia watu wenye albino.
Leila, mama mwenye watoto wawili mwenye ualbino, lakini nimekaona pia katoto kako kazuri kengine ni wazuri kweli kweli, ambako hana ualbino. Wakati tayari upo katika malezi ya watoto wako, hili uliwezaje kukabiliana nalo kabla ya kuijua TAS? Au ulifahamu TAS kabla au mapema zaidi au baada, ilikuwaje? Yaani kama ulifahamu, ulifahamu kwa namna gani? Lakini pia hata kama ulikuwa bado hujaifahamu, uliwezaje sasa kumudu kusema anaweza kuwalea hawa, kuna mafuta, nani alikupa ushauri wa kujua namna ya kuweza kuwalea?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nina binti mmoja mwenye ualbino. Huyo mwingine kijana uliyemuona ni wa mwenzangu hapo.
Oh, wow. Wazuri sana. Wazuri kweli kweli, walikuwa wananifurahisha kule. Kiukweli.
Ndiyo.
Hongereni sana.
Kabla ya hapo sijajuana na taasisi ambazo zinashirikiana na usaidizi wa rosheni kwa ajili ya watoto au kwa ajili ya watu wenye ualbino. Nilikuwa najitahidi mimi kama mama mzazi kumtake care mwanangu mwenyewe. Nilikuwa natumia namna ya kuweza kumwepusha hasa hasa sana swala la jua kwake. Na baada ya hapo elimu kwanza kuingia kwamba kuna usaidizi wa namna moja ama nyingine katika watu hawa wenye ualbino, na baada ya kupata elimu kwamba hawa watu wanastahiki care ya mafuta, kukingwa na jua, ndipo niliweza kupata msaada kama huo.
Na je, ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani kuweza kusema namudu hizi gharama, japo hii kauli ya mama huwa ni sawa na ng'ombe hashindwi kubeba mkongoe nyuma yake. Japo iko hivyo, lakini uliwezaje? Yaani kuna namna ambavyo labda ulijinyima ukasema sasa nawekeza huku ili angalau hii sasa itizamwe hata kwa mtu mwingine ambaye anahisi kama hili jambo ni zito kweli kweli.
Sawa.
Uliwezaje?
Kwa upande wangu niseme tu kwamba sikupata changamoto sana mwanzo, kwa sababu ni mzazi ambaye nilimweka huru mwanangu, kwa sababu unakuta asilimia kubwa ya mzazi kama mzazi anapopata mtoto wa namna hii, wengi walikuwa wanawaficha. Lakini mimi nilimweka huru, nilimweka wazi, kwa sababu nilikuwa sijui kwamba ni walikuwa wanapata athari gani kwa kipindi hicho. Nilikuwa naona ni jambo la kawaida, lakini kumbe kuna baadhi ya wenzetu ambao tayari wameshakuwa na watoto wenye hali hiyo, walikuwa wanajua ni kitu gani cha kufanyika kwa ajili ya kumkinga mwanae au mtu mwenye ualbino. Ndipo niliweza kupata misaada kutoka kwa wenzangu, na ndo nilivyoanza kuyapata mafuta.
Kupitia wenzangu. Sikuweza kusema kwamba labda nilitoa kiasi fulani kwa ajili ya kwenda kununua mafuta. Hata bei ya haya mafuta sijui kwa kweli. Ila nilipata tu msaada kutoka kupitia wenzangu ambao tayari walikuwa wana watoto wenye ualbino.
Safi. Na sasa tuelekee katika changamoto nyingine, mhasibu, lakini pia hapa na chama kongwe, lakini ukiwa unadhihirisha wazi mimi nimeweza, na unatamani pia mtazamaji aweze, lakini ili kwenye uoni hafifu huwa lipo kwenye mazingira yote au ni katika mazingira ya jua peke yake?
Ndugu mtangazaji, swala la uoni hafifu halipo kwenye jua tu, ni kwamba sisi ndivyo tulivyoumbwa, kwamba hatuna uoni, yani ni uoni hafifu kwamba uwezo wetu wa kuona ni mdogo. Ila romance nyingi huko mtaani inasemekana kwamba watu wenye ualbino usiku wanaona sana. Kumbe huo kitu ni uongo, ni mitizamo hasi ambayo haifai.
Mitizamo.
Yani uoni hafifu, yani kama unaona Mungu amekupa mwanga huo ni huo huo, hata paka ni usiku ni huo huo. Shida tu ni kwamba mchana jua linakuwa kali. Kwa hiyo unapokuwa ukawa haba hauna kofia umepita njiani, kwa hiyo unakuwa uoni, unakuwa kwa sababu ya msongamano wa jua unakuwa unaona kwa shida sana, japokuwa ni uoni huo hafifu, lakini ukivaa kofia at least jua kofia inapokuziba unaweza ukaona katika uoni wako hafifu, lakini ukaona kitu.
Na tumezungumza awali kwenye kukosa fursa, naweza nikatizama hivyo katika lile jambo ambalo tulizungumza awali, mfano wakati mwingine kukosa nafasi katika sekta mbalimbali au taasisi mbalimbali kuweza kujumuika na wengine na kufanya jambo ambalo unaliweza, kwa sababu imani yangu pia ni kwamba watu wenye ualbino pia wanaenda shule, wanasoma kama alivyo mtu mwingine,
Ndio.
Ndiyo.
lakini kwa nini sasa kuwepo na ukosefu wa ajira labda kwenye kwenu hasa, licha ya kutizama changamoto hii na jinsi ambavyo ilivyo kwa hivi sasa? Sasa hivi mnaweza mkasema nyie kama TAS mmeweza kuibua hii changamoto sasa na kuwa ni fursa, watu wenye ualbino wanapata nafasi kwenye sekta mbalimbali.
Ndio, kweli kuna fursa za kwa watu wenye ualbino kwenye masuala ya ajira. Pia tunapenda kushukuru kwanza serikali sasa hizi imeanza kuajiri. Kweli kuangalia ajira iliyotoka kama mwaka jana, wapo wengi tu watu wenye ualbino ambao sasa hata ambao wamepitia TAS, chama cha watu wenye ualbino, wamepata ajira serikalini wengi. Lakini pia ukizungumzia bado kuna changamoto pia, wapo wengine, wapo wengi ambao wamemaliza shule au vyuo, wapo tu nyumbani. Ukiangalia labda kwa waajiri ambao labda kuomba kwenye mashirika binafsi, kuna baadhi ya waajiri hawazingatii ile 3% ya ajira, kwamba kati ya labda kama umeajiri wafanyakazi 20, hakikisha 3% iwepo ya watu wenye ulemavu.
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 Kwa hiyo wengi na sijajua wengi waajiri wanafuata hiyo sheria. Kwa hiyo unaweza nikakuta labda ni kwa namna gani ambayo sasa bado inahitajika zaidi kufanya follow up au kutoa elimu kwa watu au waajiri mashirika binafsi, lakini pia hata kwa jamii. Kuna jamii zingine zinazunguka kwamba zinakuwa na ule mtazamo kwamba mimi nikimleta hapa mfanyakazi albino, yani sijui ni mkosi kwenye shirika langu au ni mtu gani. Kwa hiyo ni namna ambayo sisi tunatakiwa tujitahidi sana, na tunaendelea bado, tumeshakuwa na tumetoa elimu, lakini pia kuna mabalozi wetu ambao bado wanaendelea kwa namna hiyo.
Na umesema mnajitahidi kwa maana ni kitu ambacho kipo kwenye process.
Ndio.
Mlishawahi labda kufika sehemu yoyote na mkajaribu kuangalia labda tuseme kampuni au taasisi na mkauliza labda hasa ni hiyo hiyo mitizamo inatizamwa au kuna namna nyingine, na mliweza kufanikiwa kwa kiasi gani, japo hata kama ni mbili tatu, kwa sababu mmesema mpo bado kwenye ile kama mchakato mnaendelea kutoa elimu hiyo.
Ni kweli tushafanikiwa, kuna baadhi ya mashirika tushaenda mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mashirika wapo ambao ni watu wenye albino wamepata ajira, wanafanya kazi. Kwa hiyo ni namna gani ambayo chama unaona inafanya kazi nzuri kwa ajili ya kuenda kuelimisha, unaweza wengine hawajui kwa kweli wale waajiri, lakini unapomueleza kwamba huyu amehitimu chuo na ana professional, kama ni mhasibu anaweza kufanya uhasibu, kama anafanya masuala ya human resource management anaweza, kwa hiyo anapata ajira pia.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza tu unaungana nasi, ni kutoka taasisi ya watu wenye ualbino hapa mkoani Morogoro, wakiwa wanaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na namna ambavyo zipo changamoto kadha ambazo jamii na hasa watu wenye ualbino kwa maana walemavu wanakuwa wanakabiliwa nazo, yani wanakabiliwa na changamoto hizo. Lakini ni namna gani sasa jamii iweze kuondokana na dhana potofu na hasa kwenye upande wa ajira, lakini pia kwenye upande wa afya kumekuwa na changamoto nyingi wakikabiliwa na ugonjwa wa kansa, lakini namna gani sasa tunaweza kuweza kuwasaidia kutoka katika hiyo changamoto, kujiepusha kukaa kwenye jua kwa muda mrefu, lakini tatizo ambalo ni lipo moja kwa moja kwa maana auto natural ni pamoja na uoni hafifu. Lakini kwenye upande wa taasisi mbalimbali tunaona bado kuna changamoto ya kutokupata nafasi yakiwa hivyo. Lakini jamii zetu pia, moja kati ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikiripotiwa ni pamoja na imani za kishirikina. Zimekuwa zikinasibishwa na watu wenye ualbino kwamba kupatikana kwa kiungo cha mtu mwenye ualbino kunaweza kumfanya mtu apate maisha. Sijajua hili pia kama taasisi kwa upande wenu, natamani mseme nini kuhusiana na hili kwa sababu lipo pia kwenye jamii zetu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa mtangazaji kwamba kuna baadhi ya jamii na mila potofu kwamba akipata kiungo cha mtu mwenye ualbino kwamba labda amepata ni mali au anafanikiwa. Hiyo ni mila potofu tu. Ya sasa unakuta labda ni wale waganga wanaopiga ramli ndio wanakuta wanasababisha haya mambo ya watu. Kwa hiyo nadhani hasa hasa kwa kushirikiana na serikali kwa kuwadhibiti wale waganga ambao sio waganga wa asili, ambao wanatoa ramli chonganishi. Kwa hiyo ndio hasa hasa unakuta wanasababisha matukio yanatokea. Mimi nataka kusema tu kuambia watazamaji kwamba mtu mwenye kiungo cha mtu mwenye albino akiongezi thamani yoyote ukikipata au hauwezi ukawa tajiri, ila ni mila tu potofu ambazo watu wamejijengea.
Na Lois,
Yes.
Kutazama ulivyo mrembo hivi hivi kweli hivi watu jamani, kweli Watanzania hii dunia hapana. Kiukweli hapo mambo mengi sana mimi nitazungumza nao kiutani kwa sababu ina utani mwingi, tutazungumza nao, tutataniana sana hapo baadaye, lakini unadhani kwamba ni nini hasa sasa kifanyike ili kuweza kukabiliana na changamoto hizi nyingi ambazo wanakutana nazo watu wenye ualbino?
Kitu cha kufanya, ndugu mtangazaji, ni na watu wenye ualbino kwanza tujikubali. Kwanza tukiwa kama letu ni moja, nadhani hakuna mtu wa kuja kutuletea. Sisi tuliopo kwa nafasi yetu, mfano labda mimi nakaa mtaa fulani, katika ule mtaa nitoe elimu mimi mwenyewe kwamba nyie mnanionaje au mnanichukuliaje, ni vitu gani ambavyo mnahisi kwamba hasi mimi nakuwa navyo nyie hamtokuwa navyo. Kwa hiyo ni mara nyingi huwa hata kwenye mikutano labda ya kata tukikaa, huwa napenda kutoa hiyo kwamba msidhani kwamba mtu kama mimi siwezi kufanya hiki ama hiki na hiki, hapana. Kwa hiyo tujikubali, tutoe elimu kwa kila tunapokaa, maana tunaanza kwanza na nyumbani mwako. Yaani elimu inaanza kwanza nyumbani kwako. Huwezi ukatoa huko nje, nyumbani kwako bado hawajakutambua. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake pale anapoishi, tutoe elimu kwanza, jamii ianze kutufahamu pale tunapokaa, labda hizo mifumo asi ambayo iliyokuwepo, mtu nawaambia hapana. Hata wewe ndugu mtangazaji unaweza ukampata mtoto mwenye ualbino, kwa sababu mimi mzazi wangu mbona ni mweusi na mbona nimezaliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tutoe elimu pale, hasa tuanze tunapokaa, watufahamu, maybe kisa tunatoka kwenda nje kwamba kitu kufanya ni 1 2 3.
Lois, nikuchokoze. Na mtazamaji, uchokozi usiubebe ukaanza kutania kuchokozana na Lois. Mimi ndo namchokoza Lois, mwenza wako. Mwenza wako ni mtu mwenye ualbino au ni wa kawaida?
Mwenza wangu sio mtu mwenye ualbino.
Oh, jamani, ni nini sasa kinashindikana? Umeona? Ndio maana nikasema Lois mbona mrembo hivi, afu mtu kweli kabisa utashindwa hata wakati mwingine kusema kabisa unasema jamani, mimi Ndo hivyo kwa Lois, mimi ndo nataka ndoa, ukashindwa kwa sababu ya kutafsiri changamoto. Kiukweli mitazamo hasi bado ni changamoto kwenye jamii zetu, na kubwa zaidi mtazamaji, tunazungumzia changamoto. Na kwa kumalizia tu kwako ndugu yetu Kalinga, hebu tumalizie sasa namna bora ambayo jamii inapaswa sasa kuweza kujifunza lakini pia kupokea hasa tunapoona watu wenye ualbino.
Ni kweli. Namna gani ambayo jamii inatakiwa kujifunza, pia ijifunze kwa watu wenye ualbino. Wapo wengi ambao wamepewa uongozi mbalimbali serikalini, kwamba kumbe ni binadamu kama binadamu wengine, na wakipewa nafasi ya uongozi wanaweza, na wakipewa kufanya kitu wanaweza. Kwa hiyo ule mtazamo hasi kwamba unakuta mtu anakuwa na mtoto mwenye albino au mwingine hamna albino, ukimuuliza una watoto wangapi, tayari huo ni ubaguzi. Anasema nina watoto wawili, lakini mmoja au watatu wana ualbino, tayari pale unyanyapaa kwamba wale wengine sio watoto. Kwa nini aseme tu kwamba nina watoto wanne? Sawa. Kwa hiyo waondoe ule mtazamo kwamba kama ni kuwapa elimu, wana haki ya kupata elimu, wape elimu, wanaweza kila kitu.
So, dakta na Leila, mama ambaye una mtoto mrembo kweli kweli, mrembo sana, na hapa baadaye nitamchokoza Lois nimwambie kwamba hizo nywele mimi nimezitaka. Sasa tuache maneno mengine natamani. Lakini Leila, sasa kwako kama mama, unatamani jamii ifahamu nini kuhusiana na kuto kuwabagua, kuwatenga, lakini ukiwa kama mama jinsi ambavyo umeamua kumbeba mtoto wako mwenye ualbino, jamii kwa ujumla? Karibu sana.
Asante. Mimi ningependa tu kuambia jamii kwamba ni wawachukulie kama watu wa kawaida, kwa sababu ukiangalia bado hawana ulemavu wa aina yoyote ile, maana ni ana viungo vyote vilivyokamilika. Kwa nini aitwe mlemavu? Na pia kitu kingine ni kwamba elimu zipite sana kuanzia nyumbani, kwa watoto walioko mashuleni pia elimu zitembee mashuleni, mitaani pia watu viongozi wanapoitisha mikutano mbalimbali, elimu iweze kutembea, waelezwe kwamba huyu mtu anahitaji anahitaji ajaliwe namna gani, aonekane na wa namna gani katika jamii. Kusiwepo na ule mtazamo chanya kwamba huyu hafai, huyu anafaa.
Mtazamo hasi.
Ndio. Huyu ni binadamu kama sisi, ana haki zote za msingi ambazo mimi nastahili kuzipata na yeye pia anastahili kuzipata. Kwa hiyo elimu itembee sana, watu waelimishwe kuhusu watu wenye ualbino. Hivyo.
Na mtazamaji, mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na watu wenye ualbino, lakini bado jamii inahitajika kuweza kukabiliana na hili na kuondoa mitazamo hasi katika jamii zetu. Kumekuwa na swala la changamoto hasa katika afya ambao wanakabiliwa albino, lakini pia uoni hafifu ni moja kati ya changamoto ambayo wanaishi nayo watu wenye ualbino. Lakini fursa za ajira, kuajiriwa, kumekuwa pia ni changamoto, na hasa tukiangalia pia hata katika taasisi binafsi kumekuwa na hizo changamoto. Bado ile 3% kama ambavyo inaelekezwa kupitia sheria ni kwamba bado haijazingatiwa. Nini kifanyike? Tunaona kwa jinsi ambavyo mhasibu amezungumza ni namna bora sasa ya hili jambo kuendelea kutolewa elimu na elimu endelee kutolewa, lakini pia kwa upande wa serikali kuweza kutilia nguvu katika kuhakikisha katika hizo taasisi kuna kuwepo na watu wa namna hiyo na kutoa ile mitizamo hasi ya kwamba inawezekana kuwepo na mtu mwenye ualbino ndani ya taasisi au kampuni ni laana au ni mkosi, ni kuondoa mitazamo hiyo. Lakini bado kuna tatizo la kunyanyapaliwa. Jamii ni kama bado imekuwa haikubali uwepo wa mtu mwenye albino. Kwa hiyo kwa namna gani tunaweza kukabiliana na hili ni kuweza sasa kukubali. Tumemwona Leila Shabani, yeye ni mama, lakini kwanza alipokea kujua huyu ni mtoto wake na kuweza kumfanya ajione pia anayo nafasi kwenye jamii, na ndivyo sasa jamii ikaamua sasa kumbeba yule kwamba naye anastahili kuwepo kwenye jamii. Lakini wewe mzazi, inawezekana Kuna wakati unapitia changamoto kwanza za kuanza kumnyanyapaa mwenyewe mtoto au kuanza kujikataa wewe, na ndipo unamkataa mtoto, na ndio kile ambacho Rais alikisema. Wakati mwingine hata unapotoa elimu, anza hakikisha nyumbani kwako kwanza umepajenga kupitia hiyo elimu, alafu then unaipeleka kwenye jamii. Lakini fursa pia za uongozi kidogo kumekuwa ni changamoto, japo tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona hata hizo nafasi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zipo kwa ajili ya watu wenye albino. Nakumbuka Keisha, miongoni mwa wabunge wa viti maalum, yupo bungeni na amekuwa akiwasilisha kile ambacho kinastahiki katika bunge, mada, miswada na mambo mengine. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana ya kujadili, lakini kwa leo mtazamaji, tukomee hapo. Nikushukuru sana wewe ambaye tulikuwa sote, lakini niwashukuru sana kutoka TAS. Nikushukuru sana Lois Marwa, Marwa hii kweli Marwa hasa, lakini pia nikushukuru sana Kalinga Mazina, bila shaka ambaye ni
Asante.
Asante sana.
mhasibu kutoka TAS, lakini pia Leila Shabani. Niwashukuru sana, msichoke kuja, bado tuna mengi sana ya kuzungumza wakati mnaendelea pia na zile ziara zenu za vijijini, na sisi pia tupo ili tuweze kwenda na kuona namna ambavyo mmekuwa mkifanya kazi kama TAS. Kushukuru sana mtazamaji, asante kwa kuwa nasi, na hii ilikuwa ni Pambazuko ya tangu pale majira ya saa 12 kamili za asubuhi, na tunahitimisha kwa muda huu hapa. Kwa niaba ya mwenzangu Hadija Zahoro Likweti, mimi ni Zamzam Hida, asante na asubuhi njema.